Tunaendelea kusikitika kwa kuwa tena mchana wa jana kujia leo hawa wahuni waliweza kulunguza pikipiki mbili kubarabara ya kutoka Eringeti kuendea ndani ya Komanda, na wakaweza kumbeba kijana moja mkaaji wetu hapa Kasana, mpaka sasa hajaonekana na hasikike, na ni jambo ambalo linatupatia hoga sana, kwa kuwa adui tena amefanya mayele yake ya kujikabula mara mbili, kuacha wengine ngambo ya nord est ya Eringeti, yani ngambo ya Onglasi kule Tingwe, na wengine wamevukia ngambo ya Matuna, Kechele, Samboko, Kirabo, na hii inatia deja population ndani ya shida, ndani ya wasiwasi, na tunaalika hapa raia yote ya ngambo ya Samboko, Kirabo, Kechele, Matuna kukuwa makini, kwa kuwa tena adui ameweza kuvukia kule, hata Ndalia na Eringeti tukuwe makini, kwa kuwa hii jambo tena imekuwa jaribu imefika, na hii jambo naleta sasa tuweze kualika jeshi yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakiwasiliana na hawa wa Uganda waweze kutusaidia kufanya duria ya mapambano ndani ya hii pori. Tulisema kama barabara ya kutoka Eringeti kuendea Komanda mpaka Makayanga na kutoka tena Eringeti kuendea Kainama Chabi mpaka Boga, mtu akizunguka ngambo ya zunguluka kule ile pori pale kale kapori kwenda pita Moyo kwa ndani operation. Bien évidemment jeshi yetu ziliweza kufanya mabomu pale Moyo na waliona alama ya adui, kwa kuwa adui alikuwa kwa Moyo. Mais sasa hakuna ratissage, hakuna kuangalia kutafutisha adui iko wapi, alihama Moyo anahamia wapi. Alafu sasa tunaangalia kama hapa hapa tu njo kunakuwa wale watu wenyewe wanasema kama ni Wanyabwisha. Alo, wale watu iko pale na pale tu kunatokea adui mwenyewe kunakuya kuua. Hata wabebe mtu ngambo ya Isale, bambebe ngambo ya kantini, bambebe Mangolio, fazi ya kutokelea ni pale mkale kapori. Ni kusema pale njo kunakuwa source kubwa sana ya yale ambayo kunatatiza usalama ndani ya territoire ya Beni, Irumu na Mambasa. Ndio maana tunapenda viongozi wa government watusaidie, wakuje watoshe hii raia, hawa watu ambao wanasema kama ni raia hapa, warudishe. Kama ni Wanyarwanda warudi Rwanda, kama ni Wakongomani warudishe kwa miji yao ya asili kwa walitokelea, na waache huku ambapo tunateseka, waache kwanza hivi na tuone kama tena adui atatokelea wapi. Hii jambo tunaililia na tunapenda government yetu ya Kongo iishimamie, hata na jeshi letu mtusaidie kufanya operation Mwanga Kapori, kwa kuwa kutunyamaza haitusaidie, tuko tunaisha kabisa. Unakumbuka kama hawa watu wakati walianza kubeba watu pale Mulwa, Kokola, Vesenge, kurudia mpaka tena huku Babango na wapi, wako na zaidi ya Wakongomani 23 na 4. Leo wamekuwa karibia na watu karibia 25 ambao hawana tena sheria ya kuishi, hawana tena droit kuishi. Sasa ni sawa wakipenda wanawachinja, sasa wakipenda wanawachoma. Afu sasa sisi tunakosa kama tunabakia tena mwinja namna gani? Tunapenda jeshi itusaidie kufanya duria ya mapambano kwa hii njia, kwa hii pori mezosi, na government iweze kuidadisha watu, iwarudishe kwenye walitokeaka.